Ahimidiwe Bwana na atukuzwe Mungu wetu atupendaye sana. Na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na ninakuletea habari hii nzuri tena nikiendelea kukuomba uone, utazame kwa utukufu wa Mungu Baba, tukaifanye kazi ya Bwana. Hapa ni kiwanja ambacho ni kwa ajili ya madhabahu, madhabahu ambayo hatujengi kanisa, tunajenga eneo la maombi na maombezi, watu wakusanyike katika eneo hili. Kwa hiyo hapa ni kiwanja unachokiona ambacho kina tayari matofali unayoyaona hapa, ambayo tofali 1000 tayari yako hapa. Ninasogea kukuonyesha eneo lilivyo. Eneo linakwenda hili, hayo ni matofali hayo 1000 yako hapa tayari, lakini ukuta unaoona ndiko uwanja unakoishia. Kiwanja kinaishia kwenye ukuta huu unaoonekana hapo, kinakwenda kinaendelea upande huo, na unapoona kimeishia kulimwa au kama unaona mahindi basi ndiko mwisho pia. Aha, eneo ni hili hapa. Unayoiona kwa mbali pale ni ofisi ambayo tumeijenga, ofisi ndogo kwanza kwa ajili ya kuanzia, alafu ukuta unaoona tena kule ndiko uwanja unakoishia. Ni eneo hili. Eneo hili hapa tunahitaji kujenga tayari. Maono yaliyopo ni kujenga jengo la chini na la juu, yani itakuwa na gorofa na tutajenga msingi ambao tutaweka baadaye, tunaweza tukaendelea gorofa hata ya pili. Kwa hiyo tutajenga kwanza chini, alafu baadaye pia tunaweza tukaendelea juu kuweka jengo lingine kwa juu. Kwa hiyo eneo unaloliona ni hili. Na kukaribisha sana kwa ajili ya kazi nzuri ili tuanze kujenga madhabahu. Huu ni ukuta upande wa kwanza, alafu unakwenda unakwenda unakwenda, ukuta wa pili ni kule. Upande mwingine unaoona linaishia, kuna barabara kama unaona nguzo moja moja, pia hapo ndipo tunaishia hapa, alafu linaendelea kwa upande huu namna hii. Tuko mahali hapa. Nawakaribisha wana wa Mungu wateule wa Bwana kwa ajili ya kazi njema. Hapa tayari tuna ahadi ya nondo za kwa ajili ya msingi, lakini pia tuna tofali nyingine 1000 tofauti na hizi ambazo tumeahidiwa, lakini pia tuna simenti tayari tumeahidiwa simenti tani 1, na mwingine aliyesema nondo hajatupa kwamba ataleta nondo ngapi, lakini alisema nondo za msingi. Aha, na simenti pamoja na tofali 1000. Basi tunamshukuru Mungu, tuna ahadi hizo na kazi hii iko hapa. Benki tayari tuna shilingi 90,000 ambazo tumeshaziweka kwenye benki ya CRDB, na nikutajie namba ya benki ya CRDB na NMB. CRDB tuna namba hii hapa. CRDB ni 10 38 56 92 183. CRDB ni 10 38 56 92 138. Lakini NMB benki, CRDB benki ni hiyo, NMB benki ni 235 10 10 48 58. 235 10 10 48 58. Niwakaribishe sana. Namba zangu za simu ni 0787 62 75 91, lakini 0762 282. Namba hizo pia unaweza ukazitumia kwa ajili ya sadaka au unaweza ukazitumia kwa ajili ya kutuma sadaka yako. Hiyo ni namba ya Airtel 0787 62 75 91. Alafu namba ya Voda ni 0762 282 439. Nakutakia baraka za Mungu aliye hai. Karibu tujenge madhabahu ya Bwana. Madhabahu kwa juu imesema itakuwa na gorofa, kwa maana ya kwamba juu itakuwa ni sehemu ya faraga. Wale wanaotaka kukaa wiki moja, siku tatu, ni faraga kwa juu. Hapo tutajenga, itakuwa hivyo, na hapa chini itakuwa ni hall kwa ajili ya ibada ya sasa ya maombi na maombezi kwa watu wote. Karibu sana na Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Amen.